Tuendelee kuunga mkono vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika masuala ya usalama, ili tuweze kuhakikisha kwamba raia pamoja na mali zao wanakuwa salama. Na mimi niwaambie tena, na nilishasema na eneo lingine na narudia tena, Mheshimiwa Rais alishaelekeza tena, alitoa kauli hadharani na akasema hata mabasi hayatasindikizwa, watu watatembea wakiwa huru kwenye nchi yao iliyo huru. Na mimi niliyepewa jukumu hili niwaambie, tutatembea kwenye maneno ya Rais. Hapata kutokea hata kakitongoji kamoja au kamtaa au kauchochoro ambako kataonekana kwamba kameshindikana kwenye masuala ya usalama. Wale wanaojiandaa kusababisha matatizo kwa watu wetu kuwa na hofu ya mambo ya kiusalama, wamechagua vita ambayo wameshindwa kabla hawajaanza. Tutashughulika na mmoja mmoja, hapata kuwepo hata na kajani ambako muovu wa aina hiyo atajificha tusimuone. Na hata wanaoshambulia watu tutashughulika nao mmoja mmoja. Imetokea hii kasumba ya watu kushambulia watu na kubeba jina la watu wasiojulikana. Wamemshambulia ndugu yetu mbunge wa Singida Mashariki, wamemshambulia mwanajeshi mstaafu pale Masaki, wamemshambulia hakimu pale mikoa ya kusini kule Lindi, Mtwara. Wanaofanya uhalifu wa aina hiyo, hata sisi dakika zao za kufika kwenye mkono wa sheria zinahesabika. Kwa hiyo kwa maana hiyo, mimi niwaombe Watanzania waendelee kuunga mkono vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kupata mhalifu aliyejificha katikati ya watu wasio wahalifu, pana shughuli. Tunahitaji sana kuamini vyombo vyetu. Vijana wetu wanafanya kazi kubwa usiku na mchana. Hata hawa ambao wameshakwisha kufanya matatizo haya, kuna wakati watu wetu wanakuwa wanakosa uvumilivu, wanaanza kusema sasa mbona imechukua muda? Uchunguzi huwa hauna ukomo. Uchunguzi unakuwa hauna ukomo kwa sababu unaisha tu pale ukiwa umeshawapata wote waliofanya uhalifu. Kabla hujawapata waliofanya uhalifu, kabla hujawapata uliokusudia wote kwa idadi yao, hata pakawepo tu na mashaka kwamba inawezekana hawajaisha kwenye hili tukio, unaendelea kuwatafuta. Haina ukomo. Hata Marekani ilimtafuta Osama kwa muda mrefu sana tu. Hawakuweka ukomo kwamba baada ya wiki moja watoke waseme sasa kwa sababu ya ubaya wa tukio walilofanya basi wiki hii ndo tumeshamaliza kumpata. Haiwi hivyo. Taasisi zetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hakuna dakika wanayolala, hakuna sekunde wanalala. Sasa taarifa inatolewa wanapokuwa wamekamilisha walichokuwa wanataka kukifanya kuhusu, walikuwa wanakusudia kuchunguza kitu gani, walitaka kukamata kitu gani, walitaka kukamata watu wa aina gani. Wakiwa wamelimaliza swala lile kwa asilimia zote wanafanya, lakini si kwamba kama hawajasema wamemaliza, si kwamba hawafanyi. Hakuna sekunde vyombo vyetu wanalala. Nchi ni nchi huru, inajitegemea. Hata juzi juzi nilisikia baada ya tukio hili ndugu yangu akasema tunataka vyombo vya nje vifanye uchunguzi. Hawa watu wanaofanya uhalifu Tanzania, upelelezi utafanywa na vyombo vyetu, ukamatwaji utafanywa na vyombo vyetu, watafikishwa kwenye sheria hizi hizi za vyombo vyetu, watafikishwa kwenye sheria, kwenye vyombo vya sheria vya hapa hapa, na watahukumiwa na watoto wetu walioko kwenye mkono mwingine, wanaotoa hukumu, wanaopima haki na kuhukumu wa hapa hapa. Tunatakiwa tuamini vyombo vyetu. Hata ukimtoa mtu mbali, bado atatakiwa waulize watu wa hapa. Sisi kama wizara, sisi kama serikali, niwahakikishie hawa watu tutashughulika nao, tutashughulika nao kweli kweli.
Na sio kwamba hatujaanza, tulishaanza. Kila maeneo. Si mnaona wapi huko ilikuwa basi haliwezi likapita mpaka lisindikizwe. Tunashughulika nao.